Tuko Forodha ya Katiare, kijiji cha Ng'ombo, kata ya Chiwanda. Hapa ndipo ambapo tukio la mama kukamatwa na mamba lilitokea, na hapa tuko na baadhi ya walioona hilo tukio tukiweza kuzungumza nao. Kwa kwanza tutazungumza naye mwenyekiti wa Forodha ya Katiare, bila kuwasahau wananchi ambao wako eneo hili. Mimi naitwa Isaac Nunguru, nyuma ya kamera yuko Judy Kiaga.
Ni kweli, kwa jina naitwa Mathayo Alfred Kayazi. Mnamo majira saa 11 nilipigiwa simu na ndugu Isaka Ngoma kwa bwana, kuna tukio huku limetokea la ajali ya mtu kukamatwa na mamba.
Ndio.
Basi nikakurupuka kule nikafika hapa. Maeneo yalikuwa ni hayo hapo. Ilikuwa ni saa 11 ya usiku alfajiri.
Ndio.
Mama akijiandaa ili aoge aweze kuondoka na mzigo wake. Mama ni huyu ni mwenyeji wa Malungu, kijiji cha Malungu.
Ndio.
Ila hapa alikuwa anafanya kazi ya kuanika samaki na makazi yake kama ndani miaka miwili ilikuwa ni hapa. Anaenda na kuja tena hapa. Ili tukio hii ni mara ya tatu.
Ndio.
Mara ya kwanza alinusurika mtu mmoja tukamuokoa, mara ya pili akanusurika mtu wa pili, mara ya tatu hii ndio limetoa tukio kubwa sana la mtu kupotea moja kwa moja.
Ndio. Baada ya kupata taarifa kama mwenyekiti, hatua gani uliichukua?
Aha, cha kwanza nilichokifanya ni kupiga nani kelele za tarumbeta na filimbi, watu wakakusanyika, tulichukua maboti tukaingia kwenye maji kumfukuza yule mamba.
Tarumbeta. Ndio. Ndio.
Tukapiga simu kata, tukapiga simu wale maliasili kwamba mje mtusaidiane tumuone ni huyu mamba.
Ndio. Ndio.
Ndio ndipo walipokuja wale, sio wananchi mtu tu kwenye maji, tumemzingira yule mamba.
Ndio.
Kwenye maboti kule. Baada wale kufika mamba tukaweka kwa tukio liko hapa, alizamia hapa, ila mamba ilikuwa yupo kule. Walifika pale kule kwenye maji na kweli walimuona. Baada ya kuibuka ndipo waliweza nini kumshutu yule mamba, ila ilikuwa kazi ngumu sana. Ilikuwa majira ya saa 2 ya asubuhi mpaka saa 5.
Asubuhi.
Kwanza cha kwanza nimejifundisha kwanza kuogopa ya maji.
Ndio.
Tahadhari nayo.
Ndio.
Yaani nina hofu hata hawa wanaofanya kazi ya uchuzi kuanika dagaa kwa kutumia maji haya.
Ndio.
Kwa si kwangu mimi kuanzia kwa leo, kwa swala jana lilipotokea, wao wanachukua maji kule kwenye majaba jioni wayajaze, waweke huku juu ili wavuvi wakaenda kuvua, watakaporudi wao wanaosha dagaa kuanzia mazingira haya huku ili kuokoa maisha yao.
Ndio. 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 Uwezekano wa kumpata marehemu ilikuwaje? Mambo tumempata marehemu ilikuwaje?
Marehemu tumemtafuta ili tuweze kumuokoa. Kwa sababu mamba akishamchukua mtu huwa anakimbia naye.
Ndio.
Baadaye ukimzingira anamwachia.
Ndio.
Lakini ile anakali ile ya kwenda na kurudi kufuata nini yule mzogo wake yule anaenda na rudi.
Kuangalia.
Lakini baadaye akatipotea.
Ndio.
Ndio baada ya kumzingira taa zile na nini akapotea, akamwacha. Basi akaamua kupanda wapi? Kilindini. Kwa kweli marehemu hatujafanikisha nini kumkamata.
Ndio.
Bila mamba alikuwa na kiwewe. Na maana ikafikia tu nini ya kumzidi.
Mimi naitwa Oswald Katiale, ni mzee wa kijiji hiki. Kwa mara ya kwanza kushuhudia mamba akimtoa mtu akapotea jumla, ndio mara ya kwanza. Lakini kwa siku za nyuma ndio watu wa kukurupusha hizi haya matukio yalikuwepo kama mara tatu, kama alivyoongea mwenyekiti wa BMM.
Ndio. Ndio. Kukurupushwa, lakini sio kuchukuliwa kutoweka vile mama alivyotoka.
Ndio hiyo haijatokea. Nina utambuzi kwamba ziwa hili limekuwa kama mbuga ya kufugia mamba ambayo ni mwao humu ndani, nikimaanisha kwamba kijiji hiki tuna mamba wengi sana, na hivi tunalia, tunatoa masikitiko upande wa serikali, ikiwezekanika waje watupunguzie, waje waue, kwa sababu hawa mamba inafikia hatua mpaka wanaua mifugo,
Kwa maana gani? Mifugo kama nini?
ng'ombe, mbuzi, nguruwe, wakienda kuzagaza kwenye vidambo nani vidimbu vidimbu, wanapigwa bakora huko, visusio kwa mamba.
Kunywa maji. Ndio.
Kwanza kabisa nitoe mawazo kwa wazazi wenzangu kwamba tudhibiti familia zetu.
Tazama huko mbele.
Tuliamua kuwaita watoto majumbani, mje muhakiki muone kitu gani kile tunachowasihi sisi wazazi.
Muone.
Msiende kuogelea kwenye maji, kwenye maji humu sio sehemu rafiki ya kucheza cheza.
Ndio.
Na kweli wao wenyewe walipokuja na kuhakiki mdudu yule, kila mmoja alisinyaa.
Unaitwa mama, unaitwa nani?
Naitwa Eunice John Ngoma.
Tukio la jana unalizungumziaje?
Na kweli ni swala la kusikitisha, hata hivyo hata usiku sikulala kabisa, sijapata picha kulala.
Ongeza sauti kidogo. Ndio.
Maana kila nikilala hivi nilikuwa nahisi tu kama namuona hivi, na jinsi nilivyokuwa nahangaika, mama anapiga kelele, anabebwa na mamba.
Ndio. Ndio.
Ndio hivyo, ni swala la kusikitisha sana, hata hivi inaniuma sana.
Mama wakati anabebwa na mamba na kunukuu, wewe ulikuwa wapi? Eneo lipi hapa?
Nilikuwa maeneo haya hapa.
Umekaa hapa.
Nilikuwa ni muda mama anabebwa na mama, nilikuwa ndani nimelala, ila aliniamsha zile kelele za mlete.
Ndio. Ulisikia mlete alikuwa
Mlete. Sauti ya kwanza, sauti ya mama yule ilikuwa peke yake anapiga mlete.
Naomba msaada, msaada. Nikawa nimeamka. Baada ya kuamka natoka nje, sasa watu wengine ambao walikuwa wananikanika dagaa wamekuja kuna nini kumsaidia kupiga nini yoyo zile. Watu baada ya kupiga kelele, maana wavuvi wengine walikuwa kwenye maji na watu walikuwa wamelala. Kwa baadaye walikuwa mkusanyiko mdogo mdogo, kwa baadaye jinsi ilivyokuwa kadri muda unavyoenda na watu walikuwa wanazidi kujaa.
Ndio.
Na nashukuru wavuvi ambao tuko nao hapa, yaani wengine wanatoka kwenye kuvua, wapo na dagaa kwenye boti, hawakuweza kufanikisha kushusha dagaa, kubaki kwa kwenye nani kwenye maji kumpambania yule nani mamba kumuua
Ndio. Mama uhai wake. Itakuchukua miaka mingapi kusahau tukio kama hilo?
mpaka kumtengea makaburini.
Mimi nikushukuru sana.
Naitwa John Chinjili, ni mkazi wa hapa Ng'ombo. Kwanza cha kwanza tuombe kama watuletee mabomba. Tuepuke na matatizo ya kwenye ziwa. Sababu leo anakuja kuchukulia huyu mama, kesho atakuja kuchukulia tena mtu mwingine tena kwa kutafuta maji ya nini? Maji ya kuoga.
Ndio.
Endapo serikali ya kijiji itakuja kukaa jopo lao kwamba bwana tunaomba msaada wa mabomba, watuwekee mabomba humu, akina mama wananchi wote wapate maji yale ya kuoga, waepukane na matatizo ya baharini.
Ya.
Naitwa Ana Sanani. Ilikuwa majira saa 11 tulikuwa tunaanika dagaa.
Ndio.
Baada ya kumaliza kuanika dagaa 11 ya asubuhi. Baada ya kumaliza kuanika dagaa, nikabeba mboga nikataka nikale chakula. Baadaye nikakutana naye marehemu pale. Akanioja, Mama Samia umepata dagaa? Nikamwambia ndio nimepata dagaa. Kwa sababu kuna jina lingine tulikuwa tunamtania, alikuwa anatujumwaga dagaa kwa jina pima zote.
Ndio.
Nikamwambia je, pima zote nataka kupima zote? Akasema hapana, nimeshachukua mzigo.
Ndio.
Nina samaki na nimeshafunga. Nahitaji kuondoka. Nikamwambia sawa. Ila nafika kibandani nikale chakula. Nikakaa chini nilikuwa napasha mboga. Nikasikia sauti ya kwanza. Akasema naomba msaada. Swala la kwanza. Nikasimama. Kaangalia hakuna kitu. Ya pili akahitaji tena naomba msaada jamani. Tukakimbia. Maeneo yale nilipokuja kukimbia.
Maeneo haya.
Maeneo haya hapa.
Haya hapa.
Ehe. Nilipokimbia maeneo haya nikamkuta Boni, nikamkuta Mama Pita, nikamkuta Mama Ali wakihangaika na mtumbwi. Ile Boni ni kijana akiitilia naomba kafia. Yule dada anaendelea kupiga mlete naomba msaada.
Ndio.
Boni tukamwambia sisi kafia atuelewe kwa kupata. Yule dada akiwa anaendelea kubulizika na yule mamba. Akioga anapiga kelele. Baadaye jukumu tuliochukua tukaendelea sisi wanawake kuendelea kupiga kelele kumsaidia.
Kuongeza mayowe.
Kuongeza mayowe. Jamani tunaomba msaada, tunaomba msaada. Msaada, msaada. Kuna wengine wakiendelea kupiga boti. Baadaye ikaonekana kuna kaka mmoja anaitwa Manu. Akafika maeneo yale, akakimbia kwenda kutafuta kafia. Alipokuta zile kafia, akazileta maeneo ya tukio. Kuna mitumbu ikatoka pale, wakatoka wakafuata, walikuwa hawana wala mwanga wala nini. Baadaye hapo akafika Isaka. Alipofika Isaka akasema mbona hamna nini? Mwanga. Akaenda nyumbani akachukua mwanga, akaja dishaingi kulikuwa na giza giza.
Sababu giza lilikuwa lishaingia.
Akafika Isaka akaenda kuchukua mwanga, akafika, wakatoa tena mitumbwi, wakaendelea kwenda. Maeneo haya muda huo ulikuwa mwanga ni mwanga mmoja tu Isaka. Baadaye wakaendelea watu kutafuta mpaka walipokuwa kunaendelea kupambazuka, kuendelea kuja watu.
Ndio.
Ndio lilipokuwa tukio la jana. Kwa hiyo hakuendelea kupatikana mpaka saa hizi.
Pole sana kwa msiba.
Asante, nashukuru.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Joseph Ignace Mapunda, mkazi wa Kibirikitu. Marehemu Bonifasia Stefano Mapunda kwangu mimi kama baba mdogo.
Ndio. Ndio.
Hivi jana tu kwa tumepata taarifa kwa kwamba yule ndugu yenu kapata ajali Forodhani, amekutana na mamba akiwa anaoga. Kwanza hivi juzi yenyewe ile tulikuwa Nyoni kule, kulikuwa na msiba ambaye alifariki mjomba wake yeye mwenyewe, bwana wake wa shangazi yake.
Marehemu. Ndio.
Yeye alishindwa kuhudhuria kulingana na huko mbali alikokuwepo. Kwa hiyo tumepata ile taarifa tukiwa kwenye msiba wa mjomba wa mjomba wake.
Ndio. Umeongezeka tena msiba.
Hivi hata hivi tuliondoka kule, baadhi ya wengine tuliwaacha kule wakiendelea na ule msiba. Tumeambiwa kuwa kwamba kwa sababu tumefika hapa jana, tumeambiwa kiutaratibu kwa uzoefu hayo maji kwamba akishazama mtu huwa mwili unakaa ndani ya maji masaa 70 na kwa hiyo siku ya tatu saa zile zile alizozama ataibuka.
Ndio.
Lakini yote tu ni shukuru serikali ya Forodha, yani uongozi wa Forodha kushirikiana na uongozi wa kijiji cha Ng'ombo, kushirikiana na uongozi wa kata, tumeambatana wote bega kwa bega tangia ile jana na wametupokea, tumefika hapa bila shida.
Katare.
Na niseme tu Hatuna shaka na hili tukio kwamba tuseme kwamba labda pengine yameshindikiza fulani au ameshindikiza fulani, hilo hatuna kabisa.
Tuondoe imani potofu.
Haki ya Mungu kabisa tuondoe, kwa sababu hili ni deni ambalo kila kiumbe aliyo hai lazima atalilipa. Atalilipa kwa namna gani? Kila mmoja kuna namna yake atakavyolipa. Kwa hiyo hiki tumekipokea kama kifo kingine ambavyo vinavyotokea. Mimi niseme tu kwanza, hatukutegemea kwa sababu sisi tumefika hapa tulijua kwamba sisi ndio tutakao watenda Shughuli zote zitakuwa sisi wenyewe kama ndio wahusika wa huo mwili.
Shughuli zote.
Lakini cha kushangaza sisi tumekuwa hapa kama ni wageni tu. Shughuli zote zinafanywa na uongozi wa Forodha. Kila kitu sisi tumepokea, sisi tumefika kama tulivyo, lakini tunakula, tumeandaliwa sehemu za kupumzika mpaka pale siku ya mwisho tutakapokuwa tumehitimisha hili zoezi. Tunawashukuru sana Hekima TV kwa kututembelea kwenye sehemu ya tukio, na vile vile tunawatakia kila laheri. Tunajua kwa ujio wenu ni faraja tosha kwetu sisi wafiwa juu ya hili tukio. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri, muendelee kuwa na moyo huo. Nadhani hayo, hii ni safari bado tunaendelea. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri, wakati mwingine mkipata habari kama hizi mtutembelee bila kujali kwamba ni mazingira gani.
Mimi kwa majina naitwa Tyson Mapunda, ni mtoto wa pili kwa marehemu, kwa maana kwamba ni mtoto wa kwanza wa kiume kwa huyu marehemu. Hii taarifa nilipata nikiwa nyumbani kwangu ambapo ni kata ya Tingi, kijiji cha kata ya Tingi, kijiji cha Marungu, kitongoji cha Matalala. Nilipata hii taarifa nikiwa nimelala nyumbani pangu majira ya saa 11 alfajiri. Ndipo nilipopigiwa simu nikaambiwa kwamba mama yako huko amejeruhiwa na mnyama aina ya mamba. Mama yangu mimi alikuwa na mazingira ya kutoka nyumbani kufika huku Forodhani, kwa maana alikuwa ni mchuuzi, kufika kuchukua samaki au dagaa na kupeleka Mpepo kwa ajili ya kuuza ili kupata fedha kidogo ambayo alifikiri labda ingeweza kumuendeshea katika maisha yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini bahati mbaya ndio hii imetokea. Kwa namna moja ama nyingine itabidi tu nipambane ili kuwatunza ndugu zangu. Maana sasa sina mtu mwingine wa kuweza kumkabidhi. Itabidi tu mimi nipambane niwatunze hawa wadogo zangu. Yule mama mimi alichonifundisha hasa kwenye upande wa maisha, cha kwanza ni kukaa na majirani vizuri. Cha pili kushirikiana na wale majirani. Cha tatu itabidi mimi nijitume kwenye kufanya kazi, kwa sababu kule nyumbani tunafanya kazi ya kilimo, lakini pia itabidi tujitume kwenye kufanya hizi kazi za ufugaji. Mimi naona uongozi wa hapa Forodhani upo vizuri, umetupokea vizuri mpaka sasa hivi. Hizi ni nguo za mamangu na hizi nguo nazifahamu, na nilipofika hapa ndo nimekabidhiwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naomba tu tuzidi tu kuniunga mkono, tuzidi tu kushirikiana kama tulivyoanza kushirikiana jana mpaka leo, muda huu bado tupo tunaendelea kushirikiana.
Ndio.
Na hapo wametuambia kama leo hajapatikana jioni hii, maanake kesho ataibuka tu yeye mwenyewe kutoka kwenye maji, atakuwa anaelea juu.
Ndio.
Tutaona tu sisi wenyewe kwamba ule mwili tuliokuwa tunautafuta basi ule pale tukauchukue.
Bwana pole sana bwana.
Asante.